Tumeshuhudia kiwango bora sana cha Anicet Oura tangu amewasili Simba. Amekuwa akifanya vizuri kwenye ligi ya ndani pamoja na kwenye michuano ya kimataifa, na mpaka sasa amekuwa mchezaji tegemeo ndani ya Simba Sports Club. Mimi naogopa kadri Anicet Oura anavyocheza vizuri, kadri Anicet Oura anavyoonyesha kiwango bora, kadri Anicet Oura anavyozidi kutamalaki na kuitawala Afrika, naogopa sana. Sasa hivi wataibuka watu watasema Anicet Oura ana mapenzi na timu yao. I'm very scared. I'm very scared. Yes, naogopa kweli kweli. Na yani kila Anicet Oura akifanya balaa pale uwanjani, kila Anicet Oura akimtambuka mtu, kila Anicet Oura akidribble mali na Oura kama vile ananta kwenye mguu wake, mpira haupotei. Kila akifanya maajabu, kila akifunga, mimi moyo wangu unadunda kata kata kata. Nasema sasa hivi wataibuka watu watasema ya kwamba Anicet Oura ana mapenzi na timu yao, Anicet Oura hana furaha na Simba. Naogopa, naogopa mwenzenu, naogopa. Yaani naogopa kweli kweli, naogopa sana. Sasa hivi wataanza kumshobokea na kumtama, lakini hiyo ndiyo nature ya Waswahili wanasema kizuri cha jiuza kibaya. Kwa hiyo ubora wa Anicet Oura na wenyewe unaniogopesha, tunaweza tukaingia kwenye ile pressure ya Mpanzu.
Msemaji, umesema nguvu ina
Pole mashabiki wa Simba. Tumeshazoea mechi kama hizi, muda kama huu, lazima tutoke uwanjani hapa na kidedea cha kutosha tukiwa na bendera yetu ya robo finali. Lakini mwaka huu mambo yamekuwa tofauti. Na mimi ni kwanza niwape pole mashabiki wa Simba. Tumewanyima kile kitu ambacho tumezoea kuwapa nyakati zote kwa maana ya robo finali. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kuambia wana Simba kwamba hili tulichukulie kama tukio la kimpira wa miguu, na isitokee mtu akataka kunufaika na Simba kwenda kushindwa kwenda robo finali akataka sasa kujifanya ndo anaijua sana Simba, anaizungumzia sana Simba, anaipenda sana Simba na kuzua taharuki na mtafaruku ndani ya klabu yetu. Sisi wana Simba wenyewe tunakubali mwaka huu tumeteleza, tunakubali mwaka huu msimu haukuwa wetu, tunakubali msimu huu hatukuanza sawa sawa mashindano haya na hatukujipanga vilivyo, na ndio maana tumeishia hatua ya makundi. Na hiyo ndiyo nature ya mpira wa miguu. Usipokaa sawa sawa mwenzako wananufaika. Nani alitegemea kama Stade Malien angekuwa kinara wa kundi letu? Kila mtu alikuwa anaipa nafasi Esperance pamoja na mnyama Simba, lakini imekuwa tofauti, mambo yamekuwa magumu, tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali. Hiyo ni kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Tumekwenda robo finali mara 7 mtawalia. Sisi ndio klabu pekee Afrika Mashariki na Kati yenye rekodi kama hiyo. Ukitoka hapo na kwenda COSAFA unamkuta Mamelodi, unakwenda Afrika Magharibi, unakwenda Afrika ya Waarabu ile sio inaitwaje, unamkuta Al Ahly. The rest hakuna mwenye rekodi kama hiyo. Kwa hiyo tumekwenda robo finali mara 7 mtawalia. Mwaka huu tumeshindwa kwenda robo finali. Isitokee mtu akajifanya yeye unajua Simba, unajua alafu Simba, yeye unajua Simba, Simba unajua Simba, unajua uongozi Simba, Simba wamegawanyika Simba, Simba unajua Simba, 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 Simba mchezaji Simba. Hatutaki ushauri kwenye kuanguka kwetu. Tumeteleza, tunajua tumeteleza wapi, na tayari tumeshafanya mabadiliko, na sisi tuko tayari kwa Champions League ya msimu unaokuja. Kwa hilo ningependa kutoa angalizo kwa wana Simba, tuwe pole, tukubali huku kuteleza kwetu, na sasa nguvu, hasira na kila kitu chetu tukielekeze kwenye ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB.
Msemaji, leo ni Valentine na kwenye peji ya watani wako wameposti matokeo ambayo uliwafunga 5-1 na wakawaambia.
Tafika muda wake tutauzungumzia.
Msemaji.
Lakini kwa sasa tarehe 17 kama sikosei tuna mechi ya nini ile ya CRDB Cup. Yes, baada hapo tutakuwa tuna mechi nyingine hapo za ligi kuu.
Ngoja tumalize kwanza hizi, alafu baada ya hapo tutazungumzia mechi nyingine.
Sasa baada ya kutazama ubora wa kikosi leo hii na wachezaji namna ambavyo wametoa matumaini makubwa sana, wategemee nini sasa nguvu ambayo mnaenda kuelekeza mnaporudi ligi kuu?
Ya, kwanza tunafahamu ugumu wa ligi kuu ya NBC. Tunaposema tunaelekeza nguvu kwenye ligi kuu ya NBC haimaanishi kwamba tunakwenda kutawala, tunakwenda kushindana. Ligi imekuwa ni ngumu sana, timu zimeimarika kweli kweli na viwanja vingi vya mikoani vimekuwa na changamoto sana. Unajua mikoani mvua zinanyesha eh? Na mimi ningewashauri ndugu zangu waandishi, kama kwa mtu ana mashamba yake, huu ndio muda wa kwenda kupalilia, asubiri kuvuna baadaye, kwa sababu mikoani mvua. We kwenu wapi? Tanga. Tanga nenda karibu mbaazi mvua imekubali kweli kweli hii. Kwa hiyo viwanja vya mikoani ni vigumu, kwa hiyo hata uchezaji wake mtu kama Anicet Oura hawezi kuteleza kwenye tope. Kwa hiyo tunaposema tunarejea katika ligi kuu haimaanishi kuna wepesi fulani tumeuona huko, hapana. Tunakwenda kupambana na of course wachezaji wetu tumewambia tumebakiwa na sehemu chache za msimu huu. Sehemu yetu ya kwanza tumepoteza kwa maana ligi mabingwa Afrika, tumebakiwa na ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho. Hebu twendeni mkatutoe kimasomaso kwenye ligi hiyo.
Zikiwakilisha bendera ya Tanzania, lakini kwenye michuano hii ni dhahiri sasa imekwisha kutupwa nje. Ila majirani zenu wanaonekana kesho pia wana mchezo, pengine labda
Kosi sijakuona siku nyingi. Nikajua tayari ma. Betha upo bwana? Hujaenda kwa rafiki zako? Na haya jamani, bismillah. Kila mtu anasikia vizuri hapo eh? Shida yenu hamna nani?
Meli shusha
Hamna. Utajua mwenye sauti imeingia au haijaingia. Haya.
Twendeni, twende, twende.
Haya, tutaendelea tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama safari yetu ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Pamoja na kwamba tumeimaliza safari yetu bila kutimiza malengo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu safari yetu imemalizika salama. Tumemaliza tukiwa na matumaini ya kwamba timu yetu walau ambacho huko nyuma ilikuwa ni ngumu kweli kweli, ilikuwa tukiingia uwanjani tunapoteza, lakini walau baada ya kufanya mabadiliko mawili matatu kwenye timu yetu, walau timu imepata uhai na imebadilika, na ndio maana haishangazi kuona katika mechi za mwisho tumeweza kuvuna alama kwenye kila mchezo. Kwetu sisi inatia faraja kwa sababu timu ya mpira wa miguu haiishi kutengenezwa na kujengwa. Kwa hiyo msimu huu umekuwa ni msimu mbaya kwetu kwenye upande wa kimatokeo kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini inatia matumaini ya kwamba kwenye ujenzi wa timu yetu inaonyesha ishara njema ya kufanya vizuri hasa kwa msimu unaokuja. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sisi tupate ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Pamoja na kwamba ushindi tuliopata unawezekana kwa macho ya kawaida ukaonekana hauna thamani yoyote, lakini sisi kwetu wana Simba ushindi huu ulikuwa na tija kubwa sana. Kwanza walau tushinde mchezo mmoja. Ni aibu na fedheha na timu kubwa aina ya Simba Sports Club inamaliza michezo sita bila kushinda hata mchezo mmoja. Ilikuwa ni aibu ya karne kweli kweli. Lakini tulihitaji kushinda mchezo leo ili kurejesha imani ya mashabiki na uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Msimu huu tumecheza michezo mitano katika uwanja Benjamin Mkapa na hatujapata ushindi hata mchezo mmoja. It was a very poor record ambayo ingewaendelea kuwaumiza mashabiki wetu, lakini kama haitoshi ingewafanya mashabiki wetu wasiuamini tena uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kushinda hii leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwarejeshea matumaini na imani mashabiki wetu ya kwamba tukiwa na timu nzuri tunaweza kushinda katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hii lazima ieleweke kwamba hatukupata matokeo mazuri katika mechi za mwanzo sio kwa sababu ni Benjamin Mkapa, Ni kwa sababu hatukuwa na timu ya kupambana ipasavyo, lakini baada ya kufanya mabadiliko dirisha dogo la usajili na wakaja watu kuja kuchagiza ubora, tumeona timu imeweza kupata matokeo katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa ushindi wa leo umetumika rasmi kwa ajili ya kurejesha heshima ya mnyama, lakini vile vile kwa ajili ya kurejesha imani ya mashabiki wa Simba ya kwamba Benjamin Mkapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Semaji, itakuwa ni dhambi ya mpira usipomzungumzia Anicet kutokana na kile ambacho amekionyesha mchezo wa pili kimataifa, anafunga.
Familia vipi? Uko fresh bwana? Sijakuona siku nyingi mwanangu.
Nipo harakati hapa na pale.
Ah, basi unyama mwingi. Anicet Oura, unajua kuna wakati unachanganyikiwa kusema ni upi usajili bora wa Simba dirisha dogo. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa, ukajikuta unatembea barabarani unaongea mwenyewe ama unavua nguo kwa sababu haujui nani ni usajili bora katika dirisha dogo. Unaweza kusema yani, wakati unataka kusema Anicet Oura ndio usajili bora wa dirisha dogo, unakumbuka kuna Libasse Gueye naye anafanya unyama vile vile. Wakati unataka kumaliza kuhusiana na Libasse Gueye, unakumbuka kumbe hii timu ni timu ya Ino Jospin Loemba, naye ni usajili bora. Wakati unataka kufunga hesabu ya kwamba Jospin Olemba ndio usajili bora wa dirisha dogo, unakumbuka kumbe Simba ina Jibril Kasali Tanja, mlinda mlango Mamadu, naye ni usajili bora kweli kweli. Tunataka kusema okay, basi fabilahi Tanja dada wanatoka mechi ya ligi kuu ya NBC, basi unachanganyikiwa tu, unachanganyikiwa, unakosa majibu. Lakini in conclusion nasema tu ya kwamba Simba tumefanya usajili bora sana katika kipindi cha